Bonjour, comment ça va?
Ça va bien.
Ça va très bien. Na hata utangazaji wake utakuwa ndio hivyo, Shaffih Dauda, Ali Privadinho, Mudien, in the lift, ukitinja.
Jean-Pierre Papa.
Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri kwa Watanzania wapenda michezo, na kama alivyoizungumzia La Liga, kweli La Liga ni kubwa sana kwa sababu unapozungumzia ligi bora duniani za soka, hata ukisema Ballon d'Or nyingi ziko wapi, utaenda kuzikuta La Liga. Ukisema makombe makubwa kama UEFA Champions League mengi yako wapi? Kwa kipindi cha miaka 15 20 iliyopita mengi utaenda kuyapata kwenye La Liga. Wachezaji bora zaidi waliopo waliopita, lakini La Liga ndio imekuwa kila kitu. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri kwa wapenda mpira wa Tanzania kushuhudia kupitia Star Times, na bahati nzuri HD ya Star Times, kwa sababu mimi ni kati nayoangalia sana Star Times, wakikwambia HD ni HD kweli kweli, unakuwa unamuona mtu utafikiri yuko chumbani kwako pale, au utafikiri unaangalizia pale pale uwanjani. Mimi nilichokuwa nataka maana Dave umesema unasema Star Times soka limenoga, na soka limenoga kweli kweli, kwa sababu pamoja na La Liga unaona kuna UEFA Nations League, Emirates FA Cup, Coppa Italia, Copa del Rey na UEFA Europa League.
Limenoga.
Unaweza wanasema jungu kuu alikosi ukoko, lakini unaweza kusema sasa jungu kuu la Star Times limejaa ukoko, kwa maana unapata kile unachokihitaji. Mimi kidogo nitaka tuzungumze na wenzangu na ningetoa nafasi kwa Shaffih Dauda hapa atueleze yeye anavyoitazama La Liga na nafasi hii kwa Watanzania kupata nafasi ya kuiona kwa karibu zaidi, kwa sababu unasema unapoona ndio unajifunza. Labda Shafi, wewe unaitazamaje hii nafasi ya Watanzania katika La Liga safari hii? Mimi naweza nikasogeza kiti nyuma ili usogee kidogo.
Hapo hapo. Hapo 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 inatosha. Shwa, shwa.
Unajua Barcelona tukigusana
No, ça va.
Jamani, mnamsikia vizuri?
Ya, mimi nafikiri sauti yangu ina punch. Kwa hiyo tasikika hata nje kule.
Kweli. Twende.
Nafikiri Saleh umezungumza vizuri sana. Kwanza na Devi, kwanza nikushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipatia mimi binafsi na wenzangu pia kuwepo hapa kwa siku nyingine. Waandishi wa habari, ndugu zetu hawa, sio?
Yeah.
Tuko pamoja. La Liga ulivyoielezea na Saleh alivyoielezea, hakuna mtu ambaye haifahamu. Na sisi tukipita tu mitaani, kikubwa ilikuwa ni namna gani watu wanaweza kuiangalia kwa wingi, umeelewa? Kwa sababu sasa hivi kuonekana kwenye kingamuzi cha Star Times inatoa ahueni kwa Watanzania wengi kuweza kushuhudia hayo maajabu ambayo ulikuwa unaielezea. Sisi sote ni mashahidi. Umezungumzia Champions League, lakini hadi lile kombe la Europa,
Europa League, yeah.
UEFA Europa League, na lenyewe ni kama mali yao vile.
Wababe Sevilla.
Sevilla wamekuwa kama utafikiri hawana mpinzani, sio? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ligi yao ina ushindani mkubwa na staili yao ya uchezaji ni staili ambayo kwa timu yoyote au mchezaji yoyote inampa tabu, kwa maana ya uwezo wa kumiliki mpira, uwezo wa kuchezea mpira. Maanake sifa kubwa ya La Liga na wachezaji wake wako technically wako gifted. Umeelewa? Ni aina ya mpira ambao unafurahisha kuangalia machoni. Watu wanacheza mpira wa kuvutia. Kama unakumbuka Barcelona wanawaita ni ndo wafalme au baba wa mpira, sex football wanaita hivyo. Hadi timu zingine na zenyewe zikaiga ile style ya Barcelona kwa sababu ilipelekea watu wengi kufurahishwa na namna wanavyocheza. Kwa hiyo ile mara chache ambayo watu wanawashuhudia kwenye Champions League. Champions League unajua ukienda mpaka finali inaweza kama mechi
13.
Matatu, yeah.
13, sio? 13, lakini ukizungumzia ligi unazungumzia mechi 38. Na hiyo ni Barcelona peke yake. 38 Real Madrid, 38 Sevilla. Kwa hiyo Watanzania wanapata fursa ya kipekee kushuhudia moja kati ya ligi bora kabisa duniani wakiwa majumbani mwao.
Nafasi ya kushuhudia ligi bora kabisa ukiwa nyumbani kwako kwa HD, lakini pia Hata bei ya kingamuzi yenyewe inakuwa ni bei ile ambayo ya rafiki, yani kwa sababu sisi wenyewe tunajielewa watu wa michezo ni watu wa aina gani. Kwa hiyo maanake inatoa nafasi kwa kila mtu kuweza kushuhudia, na hii ni nzuri. Unajua kwa sababu gani mpira unapendwa sana duniani? Unaonekana sio mchezo wa matajiri. Unajua mchezo mwingine utakununua kifaa kimoja utaambiwa 100,000.
Bana wewe.
Lakini mpira saa zingine unaweza kutengeneza haya makaratasi afu tukacheza.
Kinapigwa.
Si ndio Priva? Namna hiyo. Kwa hiyo ukiachana na La Liga, mimi nilikuwa napenda kama unaweza takupa nafasi teacher Lukitinje kwamba unaweza ukazungumzia La Liga kidogo, lakini ningependa pia leo kama ulivyosikia tuna UEFA Nations League.
Yes. Yes, kuna shughuli pevu
Na ukiangalia kuna mechi kati ya German na Spain.
na Spain.
Utafikiri fainali ya kombe la dunia.
Yeah.
Lakini kuna Ukraine na Switzerland. Unajua kwa Ulaya kuna zile timu hazina majina sana, lakini aina yao ya uchezaji ile ni timu ambazo unaangalia mpira unaburudika. Labda tuanze na UEFA Nations League au unaweza kuanza na La Liga kidogo afu ukaendelea na UEFA Nations League.
Yeah, National League.
Yeah.
Yeah, labda cha kwanza nianzie kwenye eneo la La Liga nikiconnect mazuri ambayo yamezungumzwa na wenzangu hapa, ukiacha enka wetu Saleh, lakini pia Shafi, lakini ni rudi kwa nini kwamba Ballon d'Or au tuzo ya mchezaji bora wa dunia huwa mara nyingi inatoka Spain. Ili uenjoy football ni lazima pia uone individual skills, kwa maana uwezo binafsi wa mchezaji. Ndio pale unaweza kutathmini huyu fulani anawazidi wenzake maarifa ya mchezo. Sasa ukiangalia kwa ligi nyingine hazitoi nafasi kubwa ya mchezaji kuonesha uwezo wake binafsi, hasa kwenye mifumo ambayo inachezwa sasa. Kuna kitu anaita triangle shape ya kucheza, kwamba mimi napopata mpira, kwa maana katika eneo niliopo, basi kulia kwangu kwa mita zisizotoka 6 mpaka 10 kuna mtu wa kunisaidia, kushoto kwangu hali kadhalika. Maana yake ni kwamba nikipata nina option za haraka za kucheza kwa wale watu wawili pale, uwezi yani unacheza kwenye syllabus zaidi, huwezi kuona uwezo bora wa mtu moja moja. Sasa Ballon d'Or nyingi zinatoka Spain kwa sababu katika pattern ya kucheza La Liga inaruhusu kile yale majaliwa yako binafsi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ati yako ya kucheza uicombine pale utoe matokeo ya moja kwa moja. Wengi sana kwenye football wanaenjoy kitu anaita magoli, yani kwa maana kuona goli linapofungwa. Kwa sababu tuko kwenye mtaala pia wa Kifaransa kwa leo hii, wenyewe wanasema paso ballon into filet, weka mpira wavuni. Purukushani zote zinazofanyika ndani ya field zinataka tendo la mwisho ni kupasia mpira kwenye neti. Sasa tukija kwenye ubora huo, unaona kwamba ni agharab sana kukuta mechi za La Liga zinamalizika suluhu, kwamba hakuna goli hawajafungana, kitu ambacho kwenye ligi nyingine ukichukua takwimu ya idadi ya michezo iliyochezwa kwa mataifa yanayotumia michezo 38 kwa timu, ina maana wana michezo 380, basi utakuta zaidi ya mechi angalau 50 kwenda juu hawajafungana, lakini kwa Spain utakuta chini ya hapo. Hii inaonyesha ubora uliopo, na maana yake ni Shafi alizungumza kwenye entertainment football ambao alitumia neno sexy football, mpira unaovutia machoni mwa watu. Pasi nyingi napo zinavutia sana, lakini individual skill pia inaongeza ladha fulani ya kiuchezaji. Sasa tukiangalia kuelekea mchezo wa leo, kwa mfano tunaanza UEFA National League. Maana yake ni kwamba hii inakuwa ni national teams zile. Maana yake ni kwamba kuna wachezaji wengi wako kwenye timu zinazofanya vizuri katika ngazi ya klabu, wanarejea kwenye mataifa yao na kuweza kucheza. Kwa mfano kwa upande wa Spain na hali kadhalika kwa upande wa German. Ukiangalia kwa mfano mabingwa wa mwaka huu Real Madrid, si ndivyo? Wamesaidizwa sana na uwepo wa mtu kama Toni Kroos katika kiungo ambaye ni Mjerumani. Ukiangalia Barcelona, walikuwa na goalkeeper Ter Stegen ambaye ni Mjerumani. Kwa hiyo kuna ladha fulani inahamishwa kutoka kwenye La Liga kuja kwenye upande wa national team, kwa maana timu ya mechi za kimataifa, kwa maana kuwakilisha taifa lako. Ninachoweza kusema kwamba kwa wanaofuatilia ligi ya La Liga hawatajuta. Ni ligi bora sana kuiangalia, hasa kwa yule ambao anahitaji kuangalia kwenye engo ya ufundi na magoli yanavyoweza kufungwa. Kwa ushauri wangu mimi, tizama Star Times, hasa kwenye slogan yetu ya Star Times, soka limenoga. La Liga, karibuni sana kwenye mtandao huo.
Obrigado. Bana, hebu kidogo irudie ile weka mpira wavuni.
Yes, Kifaransa wanasema paso ballon into filet.
Paso balo into fere.
Yeah.
Batarokota wenyewe kunyavu.
Au Walingala sasa.
Unajua?
Hiyo liga.
Oh.
Yeah, kama wanavyosikia anasema Star Times soka limenoga. Na mi bado nilikuwa napenda kibwana Edgar uzungumzie kidogo kuhusiana na La Liga kwa sababu ni mzigo mpya ndani ya Star Times. Lakini najua kuna sehemu moja wewe unanivutia sana unapokuwa unaizungumzia, hasa soka la Italia na kwenye Coppa Italia. Ningependa pia Ugusie pale kidogo ili watazamaji au wanaotumia Star Times waweze kupata kitu fulani. Karibu sana Ibrahim. Unaweza kusogea kidogo.
Nashukuru sana Saleh, lakini pia niwashukuru Star Times, niwashukuru pia waandishi wenzetu kwa hii nafasi ambayo tumeipata kuwa familia ya Star Times. La Liga ina vitu vingi sana kama ambavyo wenzangu wamezungumzia, kwa maana Saleh, Shafi pamoja na Tigana. Watu wengi ukitaja La Liga wanavutiwa na dabi ya El Clasico ambayo itaendelea kuwepo miaka na miaka. Kwa hiyo El Clasico iko pale sasa hivi tunapata nafasi ya kuiona kupitia Star Times. Hili ni jambo zuri sana na tunawapongeza sana Star Times kwa sababu El Clasico sasa tutakuwa tunaishuhudia majumbani kwetu kwa urahisi zaidi, na sisi ambao tunatoka mitaani basi tatupa nafasi zaidi ya kuangalia El Clasico kupitia Star Times. Lakini pia kwa faida tu ya watazamaji, zipo wanasema local derbies, dabi ndogo ndogo ndani ya La Liga. Mfano baada ya UEFA Nations League ambayo ameizungumzia Tigana, ni kwamba Jumapili inayokuja kutakuwa kuna mechi nzuri sana kati ya Valencia dhidi ya Levante. Hii ni local derby. Valencia wanatoka katika mji wa Valencia ndani ya nchi ya Hispania, lakini pia Levante, kwa faida tu ya watazamaji, nao wanatoka pia ndani ya jiji la Valencia kule nchini Hispania. Ni dabi moja nzuri sana ambayo huwa ina magoli mengi sana. Kwa hiyo ukiacha dabi ya El Clasico ambayo watu wengi tunaifahamu, huwa tunaenjoy sana kwa sababu ya ukubwa wake na aina ya wachezaji ambao wanapatikana, lakini pia tutabahatika kupitia Star Times kuona local derbies ambazo nazo zina ushindani mkubwa sana. Ni kama platform ya wachezaji pia kujitangaza na wao kujionyesha ili kusudi klabu kubwa kama Barcelona, Real Madrid wenyewe, kuzungumzia pia Atletico Madrid, wakapata kuwaona wachezaji ambao wanapatikana katika dabi hiyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana kwa upande wa La Liga, na always tunawasahau Atletico Madrid, moja kati ya timu ya ATM yenye
ATM.
ATM.
ushindani mkubwa sana. Cholo yuko pale, Diego Simeone, mtu ambaye mbinu zake siku hizi amekuwa role model pia wa makocha wengi hata wazawa.
Cholo.
Lakini tutabahatika kumuona kupitia Star Times. La Liga ina mvuto sana sana sana. Watu wengi tunaangalia Barcelona, Real Madrid, lakini bado Atletico Madrid wapo, Valencia wapo, Bilbao wapo, Sevilla ambao Shafi anasema wana vinasaba na michuano ya UEFA Europa League nao pia wataendelea kuwepo kwa maana ya kutoa ushindani. Kwangu mimi La Liga is the best league ukizungumzia kwenye mpira katika zile ligi tano bora duniani, basi niko tayari kupingwa, lakini La Liga kwangu mimi ndio namba moja, ndio namba moja.
Wenyewe wanasema numero uno.
Numeri uno.
Coppa Italia.
Coppa Italia ni I say, yani hapa ndio Star Times naendelea kuwapa tena sifa zaidi, kwa sababu ni michuano ambayo mvuto wake ni mkubwa sana sana sana. Unajua nchi ya Italia ina mvuto katika maeneo mengi sana. Ina mvuto kwa maana ya kwamba ni nchi ambayo inasifika kwa mitindo duniani, lakini pia kwa wale wapenzi wa mivinyo ama wine, nchi ya Italia ndio nyumbani kwake. Lakini kwa wale ambao wanapenda wasema fukwe zenye mvuto, ukiacha Spain kwenye La Liga, basi ni nchini Italia. Kwa hiyo ukizungumzia Coppa Italia unazungumzia michuano ambayo ipo ndani ya Italia ambayo ni mikongwe tangu mwaka 1922 ilipoanzishwa, ushiriki wa timu 78, na hivi sasa wanasema mvuto wa Coppa Italia ni kutokana na kwamba majina mengi ya wachezaji ambao tulikuwa tunayashuhudia wakati wa nyuma, mfano labda Gattuso ambaye anafundisha Napoli, labda Simone Inzaghi anafundisha Lazio. Napoli walicheza nusu finali msimu uliopita na wakacheza fainali na Juventus wakachukua ubingwa wa Coppa Italia, ndio mabingwa watetezi. Unazungumzia Inter ya Conte, cheza mpira mzuri sana. Na sasa hivi tunashuhudia kina Lukaku, akina Eriksen, wakina Skriniar na wengineo. Tunazungumzia Juve ambao mvuto wao sasa hivi ni kwamba yupo Andrea Pirlo. Wengi tumemshuhudia Andrea Pirlo hapa katika seli yake ya uchezaji. Sasa hivi ndio kocha wa Juve. Lakini pia Coppa Italia itambeba Cristiano Ronaldo kwa namna kubwa sana. Yuko pale akiwa na klabu ya Juventus, kiacha kina Dybala na wengineo. Kwa hiyo Coppa Italia ambayo bingwa mtetezi ni Napoli ambaye amechukua ubingwa wa sita uliopita. Juventus wao wakiongoza wamechukua mara 13. Ni michuano ambayo itakuwa na msisimko mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji wengi wakubwa Ambao walicheza nyuma katika klabu za Italia au nje ya mipaka ya Italia, sasa hivi wamerudi nchini Italia kuzifundisha timu mbalimbali za Italia. Bila kumsahau kwa wale ambao wanafuatilia sana eneo la ushambuliaji, Tigano utanisaidia, kuna mshambuliaji anaitwa Filippo Inzaghi Pippo.
Na people.
People.
Pippo amerejea na klabu yake ya Benevento, naye pia atakuwepo katika michuano ya Coppa Italia.
Asante sana.
Yeah.
Sana wana michezo wazalendo, na ukiangalia mfano unaweza ukasema kama Shafi, mimi, teacher hapa ni wakongwe, tunakwenda tunazeeka, lakini unaona wanakuja kina Edgar ambao kiukweli tunawapa heshima kubwa, lakini Star Times wanazidi kuonyesha kwamba ni watu wanaojali, wanaangalia vipaji, na Privadinho yuko hapa, lakini na Malusu yuko hapa. Hawa vijana mimi nataka niwaambie wekezeni macho kwao, ni vijana wa kimichezo, wanakuja wanapanda haraka na wanafanya kazi yao vizuri, lakini na leo wako Star Times. Mimi nitakachofanya nitawapisha ili wasogeleane, cheche zilipuke hapa. Na takupa nafasi Priva, wewe utazungumzia La Liga na FA Emirates Cup ambayo iko ndani ya Star Times. Alafu Malusu pia ningependa uzungumzie La Liga, lakini najua uko vizuri pia ingawa ishaizungumzia teacher. Gusa kidogo Copa del Rey hata kama utapita, lakini kwenye UEFA Nations League utufafanulie, kwa sababu wewe pia ni mtaalamu, unajua yale mambo ya nani kisimbuzi, shingapi, kiasi gani na namna hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe, utaanza Priva alafu Malusu kaa hapa ili uweze na wewe kwenda vizuri.
Alafu na cheti cha Kifaransa.
Kwanza nashukuru Star Times kwa kutupatia nafasi hii kama vijana, na naweza nikafananisha na kile ambacho pia kinafanywa La Liga, kwa sababu walipoondoka kina Ronaldinho walikuja kina Lionel Messi, sasa hivi wanakuja kina Vinicius, wakina Rodrigo, wakina Shafi, nao kidogo wataanza na sisi kutupa hiki kijiti na itakuwa ni sehemu nzuri pia.
Mhm. Yeah. Asuman Fati. Yeah.
Kwanza La Liga ni mgodi wa vipaji. Yaani achilia mbali, naona wengi wameongelea sana kuhusu wachezaji. La Liga ukitazama tokea 1990 mpaka sasa hivi wana makocha 11 ambao wamecheza ndani ya La Liga, wametoa mataji ya La Liga. Ni ngumu sana kupata ligi nyingine inaweza ikatoa fursa namna hiyo. Kuna zile ligi ambazo zimekuwa zikina makelele sana, hasa ukiangalia hata aina ya uchezaji wao, kwa maana viungo. Kiungo anapiga pasi huko anang'ata mdomo, yani anang'ata meno. Sasa hivi ni tofauti kidogo nikienda La Liga. La Liga ukimwona kiungo anavyopiga pasi utadhani ni mtu anakula ndizi kisukari, yani namna anavyocheza. Kwa hiyo soka la La Liga ni bora, sio soka la kulazimisha.
Yeah.
Halitumii nguvu kama ligi nyingine, halitumii promotions kubwa kama ligi nyingine.
Mm.
Ni ligi ambayo tumetokea kuipenda sisi wenyewe kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wamewahi kucheza pale.
Sahi.
Kama nilivyosema, makocha 11 wametokana na ligi ya La Liga. Ligi nyingine zinategemea makocha kutoka La Liga ndio waende wakasaidie kuwafundisha soka. Nadhani utakuwa unafahamu na maanisha ligi zipi.
Yeah. Sahi.
Lakini pia kwa kutizama haraka haraka ni kweli baadhi ya wachezaji wameondoka, lakini ili waondoke wale lazima tuzalishe pia vipaji vingine. Huu ni wakati wa kwenda kuwatazama kina Rodrigo, sio tunakuja kuwasikia baadaye wameshakuja kuwa wakubwa.
Sahi.
Ni wakati wao kupewa fursa, na kama nilivyosema La Liga ni mgodi. Nadhani wakati sasa sisi kwenda kuchimba madini ambayo yanapatikana La Liga ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinapatikana katika ligi ya Spain.
Yeah.
Lakini kuelekea msimu unaokuja nadhani kuna vilabu mbalimbali ambavyo vimefanya usajili. Tulikuwa tunaongea hapo kuhusu Villarreal, tumeona kocha Unai ameenda pale, ni moja kati ya makocha wazoefu, na kiukweli kati ya zile ligi ambazo zina mechi ngumu ngumu, bila shaka La Liga ipo.
Yeah. Mhm.
Yaani ni ngumu kutabiri Villarreal na Valencia mechi itaishaje.
Sahi.
Kuna ligi nyingine ukisikia mechi fulani na fulani unajua tu moja kwa moja fulani anashinda.
Mhm.
Miaka nyuma tulisema La Liga ni ya timu mbili, lakini sasa hivi ni ya timu moja, ni ya timu kila yote anaweza kupambana, anaweza kupata nafasi ya kutoa. Ule ushindani ambao ulikuwepo mwanzoni kunaonekana ni mgumu kidogo sababu ya Messi na Ronaldo, sasa hivi competition ni kubwa kwa La Liga.
Yeah.
Kuna ligi msimu uliopita mechi zimeisha 20 tayari tushamjua bingwa. Ila kuelekea msimu unaokuja La Liga nadhani patachimbika.
Yeah.
Kuhusiana na FA sasa, nadhani kati ya makombe ambayo ni ya muda mrefu ya zamani sana, FA ipo na pia imekuwa ni mlango wa uani.
Yeah, Emirates FA Cup. Mhm. Nafikiri the oldest.
The oldest.
The oldest.
Yeah, ni mlango wa uani kwa maana msimu huu kama sio FA, Kuna timu isingepanda ndege kwenda nje ya nchi kwenda kucheza, nikimaanisha Arsenal.
Oh. Oh.
Walitumia ule mlango kama sehemu ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Yeah, UEFA Europa League.
Kumbe ni michuano ambayo inatoa pia fursa kwa zile timu ambazo haziwezi kwenda kimataifa kupitia ligi, zinaweza zikafanya vizuri pia kupitia FA. Msimu uliopita tumeona ushindani ulikuwa ni mkubwa, na sasa hivi vile vilabu vikongwe kwa maana ya Manchester, Chelsea vimekuwa pia vikidoea sana FA, tofauti na miaka ya nyuma walikuwa wanaviona kama sio vikombe vinavyopewa uzito. Sasa hivi ligi yao imekuwa tofauti, ni lazima upambane kupitia FA ili uweze kwenda angalau kimataifa. Nashukuru, naamini kila mmoja atajipa muda wake kuendelea kuifuatilia La Liga na kuweza kugundua kitu gani ambacho kiko kule, tofauti na zile ligi ambazo zimekuwa zikipewa promo. Unajua kama hujacheza Camp Nou, kama hujacheza Santiago Bernabeu, ni sawa na harusi ya hapa Dar es Salaam bila ubwabwa.
Santiago Bernabeu.
Oh. Malizia na ubaba.